Siku chache tu baada ya waliokuwa wafuasi wa chama cha ANC kaunti ya Kakamega kumkashifu vikali Musalia Mudavadi kwa hatua yake ya kukivunja chama hicho, wafuasi hao wamelaumiwa kwa kumvunjia heshima kiongozi huyo. Wakizungumza na idhaa hii mjini Kakamega, baadhi ya wafuasi wa Mudavadi wakiongozwa na Julias Shimanyula wamesema kuwa wako na imani na kiongozi wao, wakirai kuwa hatua yake ya kuungana na chama cha UDA kitazaa matunda. Mwandishi wetu Sami Shiyonga na taarifa hiyo.
Wakizungumza na idhaa hii mjini Kakamega, baadhi ya wafuasi wa Musalia Mudavadi wakiongozwa na Julius Shimanyula wamesema kuwa wako na imani na kiongozi wao, wakirai kuwa hatua yake ya kuungana na chama cha UDA itazaa matunda siku za usoni.
Mudavadi pia ni mwanasiasa yule amekomaa kisiasa, ni mwanasiasa yule ambaye saa ile anaamua kufanya jambo huwa ametafakari na amefikiria na anajua matokeo yake itakuwa namna gani. So ni vibaya sana sisi kama community ya Waluhya kuanza kuwa kwa mstari wa mbele kuharibu ile safari kiongozi wetu Mudavadi ameanza na ameungwa mkono na viongozi wote wa Luhya, alafu sisi watu wadogo tunataka kubomoa. Tafadhali naomba wenzetu tuwe na subira na tusijaribu tena kuharibia kiongozi wetu ile nafasi ya kipekee amepata. Mara nyingi ni sisi Waluhya ndio tunatupia Mudavadi maneno, ndio tunaongea vibaya kuhusu yeye, lakini makabila mengine yote Kenya yanaamini yeye.
Aidha, Shimanyula amewataka viongozi pamoja na wananchi wa Magharibi kumuunga mkono kiongozi huyo, wakiwa na imani kuwa baada ya Rais William Ruto kukamilisha hatima yake ya kuongoza, jamii ya Mulembe ndiyo itamrithi.
Sisi tuna nafasi mzuri chini ya serikali ya Ruto kupata mamlaka, kwa sababu Ruto akiahidi hakuna wakati anabadilika. Sisi tuko sure Musalia akiwa na Ruto ni sure bet ya kupata uongozi. Na wale wengine wanasema kuwa Mudavadi eti apatie Waluhya kazi. Hawa watu wote wako kwa mashirika makubwa Waluhya wale wako saa hizi. Mudavadi amechangia pakubwa kuwaingiza kwa hizo najfa. Wengi wao hata wachukui simu, wengi wao hata wasaidii watu. Hao ndio wanatakiwa wasaidie watu, kwa sababu Mudavadi hawezi kwenda kwa kila kijiji akitafuta watu wa kwenda kupatiwa kazi. Kama amepatia watu fulani kazi kutoka kwa jamii yetu, ni jukumu ya hao watu kwenda sasa vijijini na kutafuta vijana na vijana wetu wale ambao hawajaajiriwa wapatiwe kazi. Kwa hivyo hizi lawama wanafanya, wanaweza kuwa wanatumiwa na watu wengine wa nje wale wanataka kusambaratisha ndoto yetu ya Waluhya wakati mmoja ili tupate kuwa uongozini. Na Mudavadi peke yake yeye ndio ana nafasi kubwa, yeye ndio ana uzoefu mkubwa, yeye ndio anaaminika na kila kabila katika nchi. Tafadhali tusiharibu hii nafasi tumepewa, na niko na uhakika Ruto sio mtu wa kugeuka.
Kulingana na wananchi wa eneo hilo, wamesema wako tayari kumuunga mkono Musalia Mudavadi kama msemaji wa jamii ya Waluhya na hawatakubali yeyote kumdhalalisha.
Mimi nina uhakika Mudavadi mahali ameenda kuandalia Waluhya makao. Kuangalia kwa Biblia, hangeenda na watu wote. Hata Yesu Kristo alikuwa anatuma mtu mmoja kwenda kuangalia nchi yenye imeahidiwa. Sasa mahali Mudavadi amekosea, Waluhya tuitane pamoja. Tuitane pamoja, tusitangaze mambo yetu mpaka kabila zingine zisikie, hapana. Waluhya wote tuite Mudavadi tumwambie unatupeleka wapi. Lakini tuna hakika ya kwamba Mudavadi anatupeleka mahali pazuri sana.
Naomba sana vile rais alichukua kuwa kiongozi wetu kumfuata, tulifurahi sana watu wa Western. Na tunajua kulingana Mudavadi, Mudavadi ni kijana yetu. Mudavadi amekuwa kwa muda kwa serikali tukiwa na yeye.
Mimi nashukuru sana rais wetu Ruto kuchukulia Mluhya wetu Mudavadi, mwanasiasa mkongwe. Mudavadi ni mwanasiasa mkongwe kwa hiyo serikali ya Ruto. Sisi tunataka Ruto amkane, amsaidie mawazo, wafanye wajenge nchi mzuri.
Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.